Msipotubu mtaangamia kweli. Msipotubu. Tunahitaji kipengele cha kutubu kukiweka maanani sana katika maisha yetu. Familia nyingi zinahitaji kutubu, familia kutubu. Na ndio maana unaona kanisani wengine hawaji. Hawaji kwa sababu hilo neno linawakera. Familia zetu nyingi za Kikatoliki zinahitaji kutubu mbele ya Mungu. Umo kwenye familia kuna mambo mengi yanaendelea, huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini. Na wale wanaohitaji kutubu ndio hawaji hata kanisani. Wanabaki na madhambi yao huko yanawatesa, wanaangamia na dhambi zao. Wanaangamia na dhambi zao. Lakini sisi pia tusije tukajiona kwamba Mungu ametujalia walau tunaweza kufika kusikia neno hili tukalichezea. Tutubu. Tutubu. Hiyo ni nafasi ya pekee unaisikia katika mafundisho yetu haya. Kila mara unaposikia kuomba toba kwa Mungu, jipe nafasi ya kuomba toba. Lakini aina ya nne ya sala ni kuomba, kuomba. Mungu tunamtamkia yale tunayohitaji kwake. Tuombe tunachohitaji. Tatizo kubwa katika kusali, tunakimbilia zaidi kuomba. Kama mbinguni kuna magunia yanatunza sala za watu, kama mbinguni kuna magunia yanatunza sala za watu, kama mbinguni yako magunia ya maombi yako mengi mno kuliko magunia mengine yoyote. Na wanasema magunia yenye nani chache ni yale ya kushukuru, ndio machache kweli kweli. Lakini magunia mengi yamejaa maombi. Maombi. Wewe utaona hapa viongozi wameniambia leo tutakuwa na sanduku maalum hapa. Hilo hapo liko hapa mbele, hapa jeupe. Mtaliona baadaye. Nadhani kwenye ibada ya mtaiona. Mtaliona. Wewe utakuja nikuonyeshe zile karatasi. Sitakuonyesha bahati mbaya. Zitakuwa zimejaa maombi. Robo tatu maombi. Robo tatu ni maombi. Ikienda sana 1 ya 10 shukrani. Kati ya wakoma 10 alirudi mmoja. 1 ya 10. Kawaida shukrani ni 1 ya 10. Hata misa za tunapohesabu misa za mwaka, zile misa nyingi tunazoomba kwa mwaka, misa nyingi ni za maombi. Za kushukuru Mungu ni chache kweli. Mara chache sana, mara chache sana kukumbuka kumshukuru Mungu. Aina ya nne ni kuomba. Hiyo yenyewe hatuhitaji kukumbusha sana au kuifundisha sana kwa sababu wengi wanaijua. Sasa nitaka kuwauliza, je, ulishawahi kujiuliza kwa nini tunapomuomba Mungu wakati mwingine hatupati majibu? Wakati Yesu alisemaje? Ombeni, ombeni, tafuteni. Alisema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Kila aombaye hupewa, atafutaye hupata, anayebisha hodi hufunguliwa. Yaani Yesu ametuhakikishia kabisa katika Mathayo sura ya 7 aya ya 7. Walau hapo unaweza ukakakariri Mathayo 7:7. Hapo unaweza ukawa unatembea nako walau hapo kenyewe, sio kagumu. Mathayo 7:7. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Sasa mbona kama Yesu ametuhakikishia mwenyewe, kwa nini wakati mwingine tunaomba lakini hatupati majibu? Kwa nini? Soma Yakobo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3. Yakobo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3. Mwe mnatembea na Biblia Wakatoliki wangu. Biblia ni muhimu sana. Tutakapoanza kuona Biblia na kuja kupitia katika mafundisho yetu, tuone na historia ya Biblia na kwa nini tunatumia Biblia, mambo Na utume wa Biblia. Sio lazima mpaka ujiunge na utume wa Biblia ili uwe na Biblia. Biblia ni kifaa muhimu sana kwa watoto wetu.
Yakobo sura ya 4.
Yakobo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3.
Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Asante sana. Tunaomba vibaya. Yaani unaweza kuwa unaomba, unakesha, unafunga, unasali, unajitahidi, lakini unaomba vibaya. Unaomba kwa tamaa zako. Unaona hiyo? Unaomba kwa tamaa zako. Sasa tusiombe kwa tamaa zetu. Maana anapotuambia juu ya tamaa zetu, anaenda kwenye ubinafsi, sio kwa ajili ya maslahi mapana ya kanisa, sio kwa ajili ya maslahi mapana ya familia yako, sio kwa ajili ya maslahi mapana ya jamii. Unaomba kwa ajili ya ubinafsi wako, tamaa zako ndio zinakuongoza, na Mungu anakusikiliza, alafu anakuambia pole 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 pole. Kwa hiyo sisi kimsingi wakati mwingi hatujui kusali. Kwa hiyo tunachohitaji kufanya, ndugu zangu, kwa sababu hatujui kusali, tunahitaji mwalimu wa kutufundisha kusali. Tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie. Warumi 8:26 mpaka 27. Warumi 8:26 mpaka 27. Hatujui kusali, tunahitaji mwalimu. Mwalimu wa sala ni nani?
Warumi 8:26-27, neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Unaona, uombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nilikwambia siku nyingine, ukitaka kuingia kwenye kompyuta, siku hizi hata wengine simu zao kuna kitu kinaitwa nini? Kabla hujaingia kwenye kompyuta kuna kitu kitakuletea pale, kinakwambia nini? Kinakwambiaje? Wataalamu wa kompyuta nyinyi, lazima kije pale, kinakwambia password. Kinakwambia weka password hapa. Unaijua password ya kompyuta hiyo? Maana mpaka mwenyewe akuelekeza, sema bwana, hapa andika Kinyange hapa, itafunguka kompyuta. Haifunguki kama hujaweka hicho kitu. Roho Mtakatifu anajua namna ya kumwingia Mungu, anajua password ya Mungu. Ili Mungu afunguke kwako, yeye ndiye anakuelekeza fungua namna hii. Kwa hiyo mtangulize Roho Mtakatifu wakati unakwenda kusali. Kabla hujaanza sala yako, mwalike Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kusali, kwa sababu yeye ndiye anajua siri za Mungu, siri za Mungu na yale mahitaji yako ambayo Mungu atakukirimia, Roho Mtakatifu anayajua.
Amina.
Ndio maana Yesu alisema mnaposali sio kusali ili mradi mmesema maneno mengi. Kile unachosali kinatakiwa pale, ndio mahali pake, ndio wakati wake. Maana wakati mwingine unaomba vitu havijafika hata wakati wake. Kama hawa vijana kwa mfano, unakuwa kijana unaomba pikipiki, anza na baisikeli kwanza. Roho Mtakatifu ungemuomba, sema Roho Mtakatifu, naomba uniongoze niweze kuomba vizuri. Angekwambia usiombe, usianze na gari, anza na Hiyo tuliyoisoma hiyo. Hebu tusome na barua ya kwanza ya Yohane sura ya kwanza aya ya 8 mpaka ya 10.
Sura ya kwanza.
Barua ya kwanza ya Yohane sura ya kwanza ya 8 na aya ya 8 mpaka ya 10.
Neno la Mungu linasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Tunahitaji kusafishwa kwanza. Unajua Mungu ni mtakatifu. Hata wewe unamwendea na masizi na nini, anataka ujitakase kidogo ili unapokwenda mbele yake uwe unaonekana, Waingereza wanaita presentable. Sasa mtu anakuja kwako, hata kuoga hajaoga, hata kunawa hajanawa, anakuja ametoka kwenye zizi la kufuga nguruwe, amejipaka masamadi, anakuja hata akaingia nyumba zenu nzuri zenye vigae, avui hata viatu, amevaa magambuti, anapoingia kwenye nyumba, rudi kwanza akavue na viatu kwanza, rudi kwanza, rudi kwanza, rudi kwanza, usituchafulie. Anakuja anakamata na kuta zangu, wewe umepaka rangi nzuri, wakati amekamata masamadi, rudi kwanza kanawe. Ndio maana siku hizi tunaweka mpaka ndoo, sio shauri ya corona. Corona ilitusaidia sana. Tunaweka ndoo mlangoni ili watu wanaoingia wawe safi kidogo, si ndio?
Ndio.
Alafu mtu ukija una kasuti kako umepiga vizuri, uko smart, kiatu chako kimebrashiwa vizuri, umechana nywele zako vizuri, au umepiga basi kitenge chako kizuri au gauni yako nzuri, unapendeza. Hata mtu anakukaribisha kirahisi, Oh, karibu, karibu sana, karibu ndani. Hata viatu usivue, safi, anaona vinang'aa. Sasa umekuja na magambuti anataka usivue. Vua. Vua kwanza. Usituletee masamadi huko. Anaona kiatu chako kinafanana na nyumba yake. Ndio maana sasa, viatu usivue, ingia tu, ingia tu baba, tutasafisha. Ameshakuona ulivyo. Sasa wewe unataka kwenda mbele ya Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye hana dosari yoyote, yuko vizuri, unataka uende ovyo ovyo tu. Toba. Wakati mwingine tunahitaji kabla hatujafikisha maombi yetu kwa Mungu, tujisafishe kwanza. Ni kwamba hatujisafishi kwanza, anatusafisha yeye mwenyewe. Tujitakase mbele yake. Yeye anafanya vyote, anatukaribisha na bado anatakasa yeye mwenyewe. Sasa unaona ugumu gani? Anayetakasa kutakasa ni huyo huyo, anayepokea maombi yako ni huyo huyo, na hajakuzuia kwamba usijitakase kwanza. Kwa hiyo wakati mwingine hatupati majibu kwa wakati au hatupati majibu sahihi au yale tunayohitaji, kwa sababu tunakosa kipengele cha sala ya toba au kujitakasa kwanza, ili tuweze kuwa wastahilifu mbele ya Mungu. Tunahitaji kujitakasa, kustahili kusimama mbele ya Mungu. Lakini pia kipengele cha tatu kinachotufanya majibu yasije wakati mwingine sawasawa ni kwa sababu ya imani. Tuombe kwa imani. Tunaomba kwa mashaka mashaka, tunaomba kwa mashaka mashaka, au tunaomba kwa kudai. Mungu unamdai ulimwekeza wewe? Mungu ni mdeni wako kwamba ulimwekeza unakuja kumdai. Yaani mtu anakuja kuomba, Mungu Baba, angalia watoto wako leo, tumekuja na maombi yetu, basi tujalie sasa. Mungu wewe mweza yote, shusha baraka zako hapa mara moja. Huyo Mungu wewe unampa na amri. Uwe mpole, uwe mpole. Hauji kudai chochote kwa Mungu. Hakuna mtu aliyemdai Mungu. Unakuja kuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu, uwe mpole, njoo kwa upole. Tena anza kwa kumpongeza Mungu, uko mwema, unatupenda kweli kweli, yaani unavyonipenda mimi sijawahi kuona. Kwa kweli unanipenda sana, na hivi nimeamka leo salama, na bado navuta pumzi yako, nakula chakula ulichonijalia, nina nguvu ulizonijalia wewe. Sasa.
Sijui Mungu anatuweza hivi au hivi vingine nadhani hatuwezi. Wakati mwingine tunakuwa na mashaka mashaka, ndio maana majibu yetu hayaji, kwa sababu Mungu anakuangalia, yeye anakuona mpaka moyoni mwako, anaona kila kitu, anaona nia zako, anaona makusudi yako, anaona kila kitu. Anaangalia huyu mtu hamna chochote, anafanya usanii tu, hamna anachoomba huyu, ana mashaka. Na mashaka yetu yanatufanya wakati mwingine tunatafuta ufumbuzi wa matatizo yetu nje ya Mungu, nje ya Mungu. Au wakati mwingine unakuja kwa sababu umeshindwa sehemu nyingine, kule umetapatapa, umeenda kwa mganga wa kwanza vikashindikana, ukaenda wa pili vikashindikana, ukaenda Full Gospel wakakuombea vikashindikana, ukaenda kwa hawa wengine wa kanisa la wote vikashindikana, ukaenda kwa wengine huko umetapatapa kwenye vitu vyote, umefika mahali sasa, ngoja nirudi kwenye kanisa langu sasa. Tulia kwanza, tulia kwanza. Una mashaka wewe, unaamini kwamba Mungu yale unayomuomba atakutendea? Una hakika kabisa unapokwenda kwa Mungu, nenda kwa uhakika kwamba hiki ninachokwenda kuomba Mungu sina mashaka yoyote, nina hakika kwamba atanisaidia, atanijali. Nenda na kujiamini. Unapokuja mbele ya Mungu uje kwa kujiamini, usije na mashaka mashaka. Wakati mwingine tunakuja bila kujiamini, ndio kinatugharimu hicho. Lakini pia kuna kitu kingine cha muhimu sana ndugu zangu, ambacho tunakikosa wakati mwingine, kudumu katika kuomba. Wakati mwingine tunataka vitu vya bonafasta, huko mnaita bonafasta mnasemaga, yaani vya papo kwa papo. Yaani nataka saa hizi, sasa hivi saa ngapi? Saa 5, saa 6 mambo yao yamekamilika. Wewe nani alikwambia Mungu ni bonafasta? Kudumu. Wakati mwingine udumifu wetu ndio unamfanya Mungu atujibu vizuri. Anakuangalia huyu mtu ni mdumifu katika sala zake, ana udumifu kiasi gani. Mungu apewe masharti. Huwezi kumwekea Mungu masharti. Usimwendee Mungu kwa masharti yoyote. Kusema kwa mfano, naomba kesho nipate kazi. Kesho Mungu, kesho asubuhi naomba nipate kazi kesho.